Do you know what makes me happy? Like what truly makes me happy? Being able to help someone else. I found a purpose in being able to come through for other people, being able to put a smile on someone's face. Lesson for today. Be kind. You never know what someone is going through. Story for today. Saa mimi nimetoka tu shughuli zangu. Sitasema nimetoka wapi juu mtani judge. I know you listen and don't judge, but you listen and judge. Anyway, wacha nikwambie, sometimes God will place you in paths of people who need you. The same way God places people in my path, people that I need. So mi nimetoka shughuli zangu na huko chini, huko Astral, Naivas to be precise. Sitasema ya wapi. Si mnajua mi naishi Runda Drive. Tulisema tuna manifest hizi vitu hadi zikue yani. So mi nimetoka Naivas ya Runda Drive. Kuna ile barabara yenye unaingililianga ya Astral petrol station, but roho yangu ikaniambia leo usiingie hivi, pita hivi. There is that woman I used to support mwenye alikuwa analalanga pale Total nje, mwenye mpaka mlikuwa willing kumchukulia nyumba nini nini, akasema hataki nyumba. So unajua singe force issues. So a sister has been disturbing me. Umeona sister yangu juu sister yake ako hapa TikTok. Umeona sister yangu? Niliambiwa sister yangu alikufa, hata kama alikufa usinifiche, we ni show tu. Niko like I don't have a reason to hide from you. Kama alikufa ningekwambia tu alikufa. So we meet with her randomly. Jo, unajua mtu mwenye hana nyumba, hana simu, hana maisha, hana job, kumtrace ni ngumu. Anyway, so nimekuwa nikiulizia, we met with her. Hiyo siku yenye sister yake alinipigia, bahati mzuri ama bahati mbaya, ilikuwa like 10 minutes tumeachana. Akaniomba mbao, nikamwambia mi sina mbao. Twende kwa supa, juu nilikuwa naenda kubuy vitu, nikamwambia twende kwa supa, niambie huo kashia akupe 50 bob, alafu ani bill, nikilipa bill yangu nilipe zote. So the sister called me 10 minutes after, nikamwambia wewe wenye wanakwambia sister yako amekufa, hawampendi, ni mahaters. Kwanza wa cut off. Anyway, those are family issues. So the sister has been disturbing me. Siku ingine nilimuona huo dem, nilikuwa kwa highway nimenyorosha. Na unajua kwa highway kama hujapanga kuindicate left, hata ukimuona huwezi ingia tu, utapitwa na yeye na trailer. Hiyo hata si lesson for today. Lesson for today now. So mi nimetoka shughuli zangu, nimetoka sherehe zangu. Mali naingililianga, roho ikaniambia usiingililie hapo. Ikaniambia leo si uende ukiangalia ule dem, mabeta si uko na kakitu, si God amekubless. So ndio ukiangalia ule dem ukimpata umwachie hata so mbili ya sapa. Niko like why not? So roho yangu tu imekataa niingililie kwa hiyo barabara, nikaingililie hiyo barabara ingine ya Astral petrol station. Badala niingililie Naivas nitoke na nyuma nipite na Baghdad. Huku kwetu kuna place inaitwa Baghdad, kuna katua Somali mpaka tunakuita wa Baghdad. Kuna Baghdad Apartments. Roho yangu tu ikanishow, we pita hivi uende ukicheck huo demu, ukimpata mwachie sasa. So mi budget yangu nishajiambia ni so mbili ama so tatu. Not because I have much, not because I am rich, but tu ile tu roho inakushow huyu dem anakuhitaji. 'Cause when I was in a situation, I hoped someone would want to befriend me. Somebody who wants to know what's your name. Unajua watu wengi wana Maria Nararanga ni karibu na Super na petrol station. Watu wanakujanga wanampea 50, 100, mkate, maziwa. People don't even want to know what's her name are. Hata hakuna mtu anataka kujua unaitwa nani, mbona uko hapa nini, like wana sympathy. Una get? So me I decided to make her my friend. Like mi najua jina yake, najua kwa nini ako hapo. Sistake ako TikTok anaonanga videos, ni venye hana uwezo wa kumsaidia juu that woman needs mental health assessment. Anyway, story for today, lesson for today. So mi roho yangu imenionyesha we pita hapo ukiangalia huo dem kama utampa. Nikapita mali anakuanga hakuwa. Nikamwacha nizunguke na hiyo barabara nitatokea kwangu home na nyuma na back door.
So nikiteremka, one thing about bikers and car owners, hawapeanangi lift kwa strangers. Juu unaweza patia mtu lift, ushtuke hata umeibiwa bike ama umeibiwa gari. But nikiteremka, kuna jamaa ameni flag down. Na si eti alikuwa anataka boda, juu before mi kulikuwa na boda kama mbili ajazi flag down. Mi nika slow down nikasimama, nikamwambia niaje bro? Akasema poa, akaniambia mazee, nikamwambia form. So nilikuwa na expect aniambie ile the blah blah story, nataka bike nipeleke pale nimlipe so tuachane. Akaniambia mazee, hapo hivyo karibu na place alikuwa amesimama kuna OC. I feel so emotional right now, but I'm grateful that I was able to help someone tonight. Akaniambia mazee, ni aje? Mi nimetoka kupeleka bro yangu pale OC na nime exhaust do niko nayo. Bro yangu, sasa hiyo mahali amesimama, bro yake ako like 5 meters away, ako like amesimama hapa lakini bro yake ukirusha macho mbele unamwona. Akaniambia nimetoka kupeleka bro yangu OC mazee, na tumeishiwa na do, nataka tu mtu mwenye atatufikisha hapo home, tufike tu, hata kama utatuweka hapo mbele. Mi nikamuuliza mnaenda? Akaniambia place wenye wanaenda. Place yenye wanaenda ni kama 5 minutes from my house na bike. Nika ile kuwapima nikamwambia mimi kitu naweza wafanyia, naweza wafikisha hapo mahali entrance ya kuingia kwetu hapo pengine mwoga. Akasema haina noma. Haina noma. By the way, I didn't pay attention. Nikasimamisha bike. Nikasonga hapo kwa bro yake mahali alikuwa amekaa. Bro yake akapanda bike. Huyo jamaa akaniuliza pia mimi naweza panda, nikamwambia wewe panda juu kama mnaenda same direction I make sense niache mmoja. So but I didn't pay even attention. So mi nika cruise tukielekea kufika hapo place mi naishi, nikauliza by the way, mmesema mnaenda mahali fulani? Wakasema eh. Nikajua ni kama 5 minutes from my house. Niko like bike yangu iko na mafuta, imetoka car wash, I'm okay. Si niwafikishe tu ile kujitolea. Nikamwambia juu mnaenda hapo, wacha niwafikishe hapo. Plus hapo hiyo area najua mtu fulani. Ni kwanza anaishi kwa nyanyake. Nyanyake ni landlady. So nikamwambia, mnaenda pale karibu kwa kina Masia. Akaniambia, hapo tu kwa kina Masia hapo. Nikasema wacha tu niwafikishe bana. Si nika drive bike nikawafikisha hapo. I didn't pay attention wakipanda. Nilikuwa tu zile za okay. Guys, tell me why nikiwashukisha huyo bra yake mwenye ametolewa OC anaumwa na tumbo mpaka ameinama hivi amejishika. Alafu venye anashuka bike naona huu bro yake mwingine mwenye amesimamisha bike anamshikilia mpaka anamuuliza, "Hey bro, kwani uko na kisonono?" Like jokingly, juu sikuwa nadhani ni mgonjwa, nilikuwa nadhani ni mlevi. Niko like, "Hey bro, kwani umeambukizwa kisonono?" Huyu bro yake ananionyesha hivi, ananifungulia hiyo sachet amebeba ya brown iko na madawa ati, "Hey mazee, I feel poa, nimetoka kumpeleka hosi." Nikamwambia hiza joke bro, I was just joking. Hata mahali nilikuwa niwaeke, nikamwambia wacha niwafikishe tu mpaka kwa gate, nikawapandisha bike tena nikawafikisha kwa gate. That thing made me too happy. Do you know why? You people will not help you when you are alive, when you need them. They'll wait for you to die. Alafu ndakuja hapa social media nipige story, mshikwe na sympathy, mchangie familia. Lakini when they really needed us, we didn't help. Another thing, people discourage us bikers and car owners from doing good. Like, oh, huo msee unajua unaweza mbeba kweni mtu mbaya, sijui nini nini, mbona unabeba strangers usiku? Mi huambia mtu nasikizanga dhamiri yangu juu kama ndio Mungu anitoe mahali amenitoa, nikaacha kupita ile njia napitanga daily, nikapita different route, nikawapata nikawasaidia. Like just God placed me in their path the same way God places people in my path. Watu sijui ni strangers, but I keep telling you guys I am who I am because of kindness from strangers. Anyway, lesson for today, be kind. If you're able to help someone, please help them. You never know what someone is going through. And if there is anything that makes me happy, is me being able to help someone without expectation. Sijachukua namba yao, hata sijui majina zao, nimewadrop tu, nikaambia bro yake get well. Na mimi ile siku ndakuwa mgonjwa, niko mahali nimekwama, Mungu atanitumia tu malaika. But lesson for today, let's be kind, let's be sympathetic, let's have empathy, tusaidiane, tupendane.
You never know what someone is going through, you know? Yeah.